Ally Mayay Tembele, unavyomtazama Bakari Nondo Mwamnyeto pale Jangwani na jinsi Yanga inavyocheza, unafikiri kwa tathmini yako kama mkataba wake unaisha, anaweza akaendelea kubaki pale Jangwani kwa quality yake ama udhaifu wake?
Kwa uzoefu wake ni mchezaji bora, bado umri alionao na hata kwa jinsi anavyocheza, kwa uwezo wake bado ni mchezaji ambaye ana maarifa sana na ana mchango mkubwa sana kwenye safu ya ulinzi. Watu wanajuaga makosa tu, lakini kuna vitu vingine ambavyo Bakari Nondo Mwamnyeto huwa anafanya watu huwa hawavithamini. Unajua mtu anapopatia waga watu huwa hawacalculate yale mapatio, huwa wana calculate yale makoseo tu, lakini mapatio anaweza akawa na zaidi ya 85%, wakati makoseo labda ni 10%, lakini unakuta yanazungumzwa hayo makoseo lakini maarifa, busara na utulivu aliokuwa nao ni kitu ambacho kina thamani kubwa sana.
Kwa hiyo hata kama mkataba wake unaisha bado inawezekana Yanga wakampa mwingine.
Sasa of course inakuwa ni inategemea na kocha sasa ambaye atakayekuwa, kwa sababu kikubwa huwa ni program za kocha. Kocha anaingia na program gani? Wako wa makocha 352, wako wa 442, wako walinzi watatu, labda walinzi wawili, walinzi wanne. Kwa hiyo inategemea sasa na approach ya kila kocha, huwa anakuwa na mtazamo wake, lakini kwa uwezo bado mchezaji ambaye ana uwezo.
Lakini Ally Mayay Tembele, ukimtazama Bakari Nondo amekuwa na makosa ya mara kwa mara. Kuna wakati amekuwa akigharimu Yanga, inafika hatua mpaka mashabiki juzi kati hapa walilalama vikali mpaka akaomba mwenyewe kuondoka kambini. Hii haitoshi kweli kumweka pembeni, labda waingie wachezaji wengine kuchukua viatu vyake?
Sasa washabiki huwa ni kawaida, mshabiki kulalamika ni kawaida. Na hata kwenye training program za wachezaji huwa vijana huwa tunafundisha kwamba mshabiki kulalamika ni haki yake kukulalamikia. Sasa ni wajibu wako wewe mchezaji kuhakikisha yale malalamiko unayarejesha, yanakuja kuwa sio malalamiko tena, ni mashangilio. Yani waliokuwa wanakulalamikia baadaye wakushangilie. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa mchezaji ni kitu cha kawaida. Yeye sio mtu wa kwanza, labda kikubwa ni kwa sababu yeye ni beki, lakini kwa ushambuliaji hata Msuva wakati anacheza wakati ule ni miongoni mwa watu ambao mbona anakosa magoli, mbona anakosa magoli, lakini tazama baadaye. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo katika football ni kitu cha kawaida.
Yanga na TRA, mzani wako na uwekaje bwana? Maana yake tumetoka kuzungumza hapa na Christina Mwagala, afisa habari wa TRA, ametema nyongo kweli kweli kwamba Yanga kwao si lolote si chochote, watawapasua. Kiuchambuzi wewe kwako likoje hili?
Technically ukiangalia hata psychologically Yanga na advantage kwa sababu kwanza naturally wanakuwa na extra determination kutokana na kiwango cha ushindani kilichopo katika nafasi hiyo ya ubingwa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo naturally, yani determination inakuwa iko juu apart from style of play ya kocha, lakini pia kila mchezaji yani determination huwa inakuwa ni ya kiwango cha juu, na kama hivyo kunakuwa na motivation, lakini kikubwa ni hiyo kwenye kugombania ubingwa ni moja kati ya kitu ambacho hakuna mchezaji ambaye hataki kuwa katika rekodi hiyo, kitu ambacho naturally kila mchezaji hata kama tactically panaweza pakawa na makasoro, kunaweza pakawa na mapungufu labda, lakini unakuta mchezaji anatumia uwezo wake binafsi kuweza kutafuta goli, anatumia uwezo wake binafsi kuweza kuzuia magoli, ni kitu ambacho huwa kinakuwa na mchango. Kwa hiyo ukiangalia kwa Yanga na TRA, Yanga ana nafasi kubwa.
Hivi kuna urahisi kweli wa Yanga kudondosha alama kwenye michezo hii ambayo imesalia?
Katika football anything can happen. Katika football anything can happen. It's not over until it's over. Kwa sababu kuna vitu vingi. Moja kati ya vitu ambavyo kwa mfano waga hauwezi kupredict labda ni injury. Unaweza kawa na wachezaji ambao unawategemea sana, wawili watatu, wamepata injury, unafanyaje? Replacement yake labda inaweza kawa hauwezi kupata replacement 100%. Labda una replace kwa mchezaji ambaye labda atatekeleza majukumu yale kwa asilimia labda 50 au 60, kitu ambacho haikopeki. Kwa hiyo katika football anything can happen. Ndio maana akasema percentage kwa asilimia, Yanga na asilimia nyingi zaidi ya asilimia 60 ya kupata matokeo chanya.
Tukiwa tunahitimisha mazungumzo yetu, Ally Mayay Tembele, hivi kwa sasa MVP ni Faisal?
Of course ukiangalia, of course kwa mchango wa Faisal kwenye timu kwa kweli bado ni miongoni mwa wachezaji ambao unaona kile ambacho anachokifanya, yani impact yake sio output, impact yake ni kubwa sana kwa Azam kwa majukumu ambayo amekuwa akitekeleza, na achia apart from magoli na assist, lakini kwa namna ambavyo yeye anakuwa anachangia performance ya timu kwa ujumla ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha bado huko mbele ya safari. Kwa hizo mechi chache zilizobaki.
Hata assessment ikifanyika, ndio kuna assessment huwa inafanyika, ile kamati ya nani huwa inakaa kufanya assessment. Unajua kuna apart from performance kuna vitu vingi ambavyo huwa vinaangaliwa, muda uliocheza na impact, lakini kwa impact bado yeye ana impact kubwa sana katika mafanikio ya Azam mpaka hapo alipo.
Kwa hiyo ni makosa makubwa, ni mwiko kumfananisha Faisal na Chama na Allan Okello.
Sasa sio makosa, zinakwambia kuna statistics huwa zinaangaliwa.
Ndio.
Statistics lazima unaangalia dakika na impact sasa, dakika alizocheza na mechi alizocheza ambazo timu imeibuka na matokeo, lakini pia kuna masuala ya discipline, yellow card, red card na zenyewe zina thamani kweli kweli. Ni moja kati ya kitu ambacho huwa lazima kipimwe, kiangaliwe.
Okay.
Kwa sababu hata red card alipewaga ile mechi yani ile aliyofanya ile faulo, mimi sikuamini kama anaweza kufanya faulo namna ile. Leo umenikumbusha ile faulo, sikuamini kama yeye anaweza kuifanya faulo ya namna ile.
Okay. Okay. Na tukiwa tunamaliza haya mambo yetu hapa, pale Yanga yule kocha Molin nadhani aaminiwe tu hata kimataifa, Yanga wasiongeze kocha mwingine.
Sasa hiyo decision hiyo sio nani, yani hiyo decision huwa lazima ikae kamati ya utendaji iwe imepata ripoti. Huwa kunakuwa na assessment imefanyika. Lazima assessment hiyo imefanyika.
Lakini wewe unaonaje?
Kwamba malengo yaliyokuwa yamewekewa na ametimiza kwa asilimia ngapi, changamoto ilikuwa ni nini, hapo ndio huwa anafanyika maamuzi.
Wewe unaonaje?
So unajua hii ni mikataba ambayo ni business.
Wewe kama wewe Ndio, wewe kama wewe sasa, manake tunajua umeucheza mpira na umeubwaga mwingi pale Jangwani Young Africans. Wewe unaonaje? Manake makocha wengi wamepita wakati unacheza Jangwani. Huyu vipi anafaa kuaminiwa viatu kimataifa Molin, au pengine wambwage Yanga watafute kocha mwingine?
Sasa inategemea na malengo. Yaani inategemea na malengo. Yaani malengo ni nini? Lakini wewe unapoona Arsene Wenger
Ndio.
alikuwa na timu yake ya wataalamu. Hata mwonaga Arsenal tu, mzee Wenger tu, lakini timu yake ya wataalamu ambayo ndio ilikuwa inafanya kazi kubwa, ambayo inampa takwimu na inampa hadi program. Kwa hiyo watu huwa hawaangalii, watu wanaangalia juu tu, watu hawaangalii watendaji chini. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho huwa yani ndio kinachoangaliwa. Yaani timu yake ya wataalamu, mimi na huyu na huyu na huyu, lazima awepo huyu kwa ajili ya takwimu, lazima awepo huyu kwa ajili ya physical fitness, lazima awepo huyu kwa ajili kitu ambacho huwa kinakuwa na yani ndio kina thamani kweli kweli. Baadaye ndio anayesifika ni kocha mkuu, lakini ile tactical team, technical team ndio huwaga ya msingi ambayo ndio huwa inakuwa na yani ndio inaibeba.
Okay.
Inambeba kocha mkuu.
Kwa hiyo
Sasa inategemea na programu yake yeye alionayo.
hivi kuna huu uchaguzi wa Yanga huu ambao unataraji kufanyika siku kadhaa zijazo hapa. Katika ahadi ambazo alizitoa Engineer Hersi Said ni kwamba kabla ya wakati wake kuisha pengine angeshaujenga uwanja Jangwani, lakini mpaka sasa hakuna kilichofanyika, ingawa tumetembelea tumeona vifusi vinamwagwa. Pengine hii imekaaje kiuongozi? Labda Engineer Hersi atoshi pale Jangwani.
Sasa alichokifanya engineer, hakuna mtu ambaye hajui kwa Yanga iliyofika sasa hivi kipindi chake ambacho cha uongozi, kwa rekodi aliyowekwa, kwa kile ambacho alichokifanya ni moja kati ya vitu ambavyo ameacha legacy, yani ana legacy, ana vitu vikubwa sana ambavyo kaifanya. Of course kwenye uwanja watu sasa swala tu la kujua process, procedure. Hiyo ndio kitu ambacho kinaonekana kilichochelewesha procedure. So unajua utaratibu, masuala ya feasibility study, masuala ya kibali cha manispaa, halmashauri. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo nafikiri vitaelezewa sababu, lakini kwa kile ambacho alichokifanya mpaka sasa hakuna mtu au mdau yoyote wa soka ambaye hatambui kile ambacho alichokifanya Engineer Hersi mpaka sasa na kuifanya Yanga hapo ilipo. Lakini kwenye swala la uwanja kikubwa ni ile commitment ambayo tayari imeshaonekana. Unaona kabisa kwamba yani hiyo itafanyika kwa sababu tayari hadi viongozi wa serikali walihusika. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho sababu ambazo zinaonekana zilichelewesha ni sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wa timu.
Okay. Katika taarifa ambazo nimechimba za ndani kabisa ni kwamba kwenye huu uchaguzi wa Yanga inawezekana ajenda moja ikapitishwa ikamwagwa hapo, ni masuala ya ujenzi wa uwanja kwa wanachama. Inawezekana yakaenda mawili pamoja, yani swala la uchaguzi lakini kudiscuss masuala ya uwanja, pengine mashabiki ama wanachama kutia baraka zao labda.
Sasa hiyo sasa itakuwa ni swala la kiuongozi. Yani hiyo swala la kiuongozi kama Yaani kwenye mkutano kuwe na masuala ya kurani.
Kama wao kutia baraka, kwa sababu kwani ule mchakato wa ujenzi wa uwanja wanachama walihusishwa au ilikuwa ni engineer tu na GSM kule na Yanga?
Of course wanachama si nani, si ilikuwa kamati ya utendaji. Kamati ya utendaji si inakaa kwa niaba ya nani? Kamati ya utendaji inakaa kwa niaba ya nani? Ya wanachama.
Okay.
Hiyo ni kamati ya utendaji ambayo inafanya decision.
Kwa hiyo hii inawezekana
Na bodi ya nani? Bodi ya trustees ambao ndio wanamiliki.
Kwa hiyo hii inawezekana ikatumbukizwa humo kama ajenda labda kuweza kutia baraka kama
Mkutano mkuu ndio una mamlaka ya kufanya kila kitu. Yaani mkutano mkuu ndio wenye mamlaka ya kufanya chochote chochote kile. Ni mkutano mkuu ndio mamlaka ya mwisho ya kufanya maamuzi. Kwa hiyo kwenye mkutano mkuu inaweza ikajadiliwa.
Okay. Sawa.
Sababu mkutano mkuu ndio mamlaka ya mwisho.
Sawa, basi tunakushukuru sana na asante kwa ushirikiano wako.
Asante.